Yapo mengi ambayo tuliyasikia baada ya Harmonize kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Posh Queen, si ndivyo? Na wengi wakasema pengine sasa hivi ana date na Malaika, kwa madai ya kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda wanawake ambao wamejaliwa mashepu, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku kwenye TMA ambao ni Tanzania Music Awards, ambazo Harmonize alitakiwa aende akachukua tuzo, hakutokea, lakini akamtuma Malaika Cute kwa ajili ya kumwakilisha, na hapo ndipo skendo sasa zilipoanza zile za kusema kwamba Harmonize ana date na nani? Na Malaika. Lakini Harmonize amekuwa akikanusha sentensi hiyo mara kwa mara ya kwamba yeye hadeti na Malaika Cute, ambako jana alijirekodi na kuposti kwenye Insta page yake na kuongelea mengi sana kuhusiana na wanawake ambao wamebarikiwa, wanaofanya surgery kwa ajili ya kuongeza mashepu, kwamba sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida na pengine huko mbele tutakuja kukizoea. Sasa leo tena ametuandikia kwenye Instagram page yake ujumbe mfupi sana kwa wale ambao wanambeza Malkia Cute baada ya kufahamu kwamba Malkia Cute na Harmonize hawa watu wanatoka pamoja, na ukizingatia juzi tu zilikuwa picha ambazo zilikuwa zikaonyesha na video wakiwa pamoja. Konde Boy ameandika akisema, Konde Gang FC hatuna msingi wa ubaya ubwela, siridhishwi na baadhi ya kauli mbaya tena zinazomlenga mtoto wa kike kisa tu amechagua kuwa yeye au aliteleza hapo nyuma. Watu tunapitia mengi sana, hata mimi nishawahi kukosea watu wengi na wakanisamehe tena. Mnaambatanisha na umbo lake maridhawa alilolichagua, mnasema nalo that's not nice. Nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kuiomba serikali impatie ulinzi malighafi anazotembea nazo mwilini, sio wa kuzunguka zunguka na Mwijaku. Siku akihama nchi mtaanza kusema oh, wakwetu wakwetu. Nishashuhudia watu kadhaa wakiathirika kisa kusemwa. Kila mtu yupo huru kuwa anavyotaka, nothing wrong with that. Sawa, nishawaambia ni mshikaji wangu, nichagulieni basi huyo mnaye muona anafaa. Sasa maneno haya ya kutoka kwa star muziki Harmonize ameonyesha kuto kupendezwa na wanaomsema vibaya Malkia Cute, na akizungumza mara kwa mara na kusema kwamba kufanya surgery ni kitu cha kawaida, lakini anashangaa wale ambao wanamsema vibaya sana Malaika Cute. So hayo ni machache kutoka kwa Harmonize ambayo ameamua kutujulisha na kutufahamisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti maneno hayo na kuwadisi wanaomsema vibaya Malaika, na pia kuwaambia wale ambao wana force na kung'ang'aniza kwamba yeye ana date na Malaika, basi wamtafutie mtu ambaye anahisi wanamfaa, si ndivyo? Kwa hayo ni machache kutoka kwa Harmonize, lakini endelea kustick na sisi kwa ajili ya taarifa zote.